Tunavyo vijiji 84 na vyote vina umeme, lakini tuna vitongoji 435, kati ya hivyo 184 vina umeme, vikiacha vitongoji 251 ambavyo havina umeme. Na kati ya hivi vitongoji 251 ambavyo havina umeme, vitongoji 104 vipo katika mpango wa miradi mbalimbali, ambapo tuna miradi miwili inayoendelea: mradi wa umeme katika vitongoji awamu ya pili mzunguko wa kwanza una vitongoji 15, lakini awamu ya pili una vitongoji 89, hivyo kuacha vitongoji 147. Lakini vitongoji hivi 147, Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu wa REA wanaendelea na mchakato wa kuviweka katika mradi unaoitwa Universal Hamlet Electrification, ambapo utekelezaji wake unatarajiwa kuwa ndani ya miaka 5 kuanzia mwaka wa fedha 26/27 hadi 30/31. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda nitolee tu ufafanuzi hii kwa nini kilomita 2. Sisi kama wanufaika tunapokea tu mradi ambao unakuwa michakato yote inafanywa na wenzetu wa REA, lakini ninaweza kuona inawezekana ni swala zima la kibajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kwa upande wetu kama TANESCO tunatekeleza miradi mbalimbali ya kusogeza miundombinu, ambapo kwa kipindi hiki cha taarifa tumeweza kutekeleza miradi katika maeneo ya Msimii, Msisi, Ilongero, Msange, Kohama, lakini na kuendelea kusogeza miundombinu kwa wananchi, kwa maana kusogeza zile nguzo moja mbili kwa wananchi ambao hawawezi kulipia gharama ya umeme kwa umbali huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo changamoto ndogo tu. Changamoto hii ni hujuma katika miundombinu ikiwemo wizi wa nyaya za shaba lakini pia na transformer. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa yetu ya mkoa tunazo transformer 31 ambazo zimehujumiwa, 14 kati ya hizo ni za miradi ya REA ambayo bado hata hatujakabidhiwa. Kwa hivyo inarudisha nyuma harakati za serikali katika kuwapa wananchi huduma, kwani tunachelewa katika kuwaunganisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupa kipaumbele katika kutekeleza miradi mikubwa ya umeme. Lakini kipekee napenda kushukuru wewe, kumshukuru Mheshimiwa DC, mkurugenzi wa halmashauri, lakini na Mheshimiwa madiwani kwa kunipatia ushirikiano mkubwa katika utekelezaji wa majukumu ya taasisi. Asante sana na ninaomba kuwasilisha.
Asante sana.